Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Mimi niko katika mlango huo huo wa swala, hususan aya inasema msikiti ni nyumba ya Mungu, na sina dharura yote nje inanifanya nichelewe msikitini, lakini kuna ile tahiyatul masjid.
Ndio. Naam. Ndio.
Hii inatumaanisha nini sisi waumini? Na usipoifanya hii unakosa nini? Asalamu alaikum.
Katika sheria yetu ya Uislamu tumewekewa mfumo wa maamkizi, tahiyya, maamkizi, na kila watu, kila eneo lina maamkizi yake. Kuna watu maamkizi yao washamkiana, kuna watu maamkizi yao kama wale vijana wale, akinyosha ngumi akirudisha, maanake ndio washamkiana. Kuna maamkizi ya vitu ambavyo visongea kama hivi misikiti ya Kaaba. Kuna maamkizi ya kuongea kama ambayo iliyochaguliwa uzuri zaidi na Uislamu ni ya kutoa salamu, lakini kuna maamkizi ya kuongea mengine sio ya kutoa salamu, ya lugha zingine kina shikamoo na mengineyo katika ya kilugha, yote ni maamkizi, lakini jambo la maamkizi lina muhimu sana. Na psychologist wanasema kwamba maamkizi yalivyo tabia yake yanaleta amani. Wewe hata mfano bahati mbaya tukakutana na mtu una wasiwasi naye, basi anza kumsalimia, basi utakuwa kwamba kuna amani. Hata vijana utakutana askari wale haraka haraka, shikamoo mzee. Sasa yule hata mzee mwenyewe sasa ni askari, lakini hata kuwashuku wale vijana anarudi kidogo nyuma. Salamu, mbona mnakaa saa hizi hapa vipi? Kwa sababu ile salamu na tabia yake inaleta kitu amani, maamkizi yanaleta kitu amani. Kwa hiyo tunapoingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, sherehe imetokea tuamkie nini? Msikiti. Kuna rakaa mbili zinaitwa tahiyatul masjid. Unapoingia msikitini uziswali hizo rakaa mbili. Unapoingia Makka ukiona Al-Kaaba unatakiwa ufanyeje? Uiamkie ile haram Makka kwa kutufu. Maamkizi yake kule ni tawafu na tufu ile, yani tawafu ya maamkizi kama ilivyokuwa maarufu katika vitabu vya kifiqh. Sasa al-akhi anauliza kwamba mtu mwingine hana udhuru wowote, yuko nje, amesikia adhana lakini bado, vipi hukumu ya tahiyatul masjid? Maana kwa kuchelewa kwake atakuja swala imeshakimiwa au ndo swala inakimiwa, ameingia, nini hukumu yake? Kuna hali mbili. Kwanza tujue ni sunna, kabla sijaeleza hizo hali mbili. Kwanza tujue tahiyatul masjid ni sunna. Ikiwa mtu amekosa, maana yake amejipotezea thawabu mwenyewe, amejipotezea thawabu, lakini sio kwamba manake kuna dhambi yote. Na hizi fadhila ndio kutafuta mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya anasema kwamba la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, kwamba haachi kuwa mja wangu ajisogeza sogeza kwa Mungu kwa kufanya mambo ya sunna sunna mpaka nampenda. Fa idha ahbabtu kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi, mpaka mwisho wa hadithi. Unakuwa wewe usikivu wako usikivu wako Mwenyezi Mungu, macho uoni wako uoni wako Mwenyezi Mungu, kushika kwako ushikaji wa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anakutawalia kwa mambo yako yanakuwa katika mstari ulionyoka, huwezi ukafanya jambo baya. Na ukiwa una matatizo ukamwomba Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema mwenyewe atakupa, atakupa. Kwa sababu gani? Ushakuwa na mahaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mahaba yanajengewa nini? Kwa sunna sunna, baada ya kuoshakamilisha nini? Fardhi. Fardhi ni Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi kudusi kwamba yataqabbalu bima faradtu bihi alayhi, akatwambia kwamba hiyo ni kujikurubisha kwa kuswali fardhi. Lakini kwa kuswali sunna sunna zile nawafil, maana yake unatafuta nini? Mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni uzuri mtu kuja mapema msikitini, kama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea na wakezi, wakizungumza, wakicheka, furaha. Wenyewe wanahadithia kwamba ilipokuwa inaadhiniwa tu adhana, kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu sur'atan kaannahu la ya'rifu minna ahada, alikuwa Mtume anasema kwa haraka na kwamba hatujui tena sisi pale tulokaa naye. Na ni wakezi tulikuwa tunafanya story, huyu anasema hichi hichi nini, kuonyesha kwamba adhana imeshaadhiniwa, anakimbilia kule kwenye nini, kwenye fadhila. Sasa wewe kukaa nje tu bila sababu unapoteza fadhila hiyo ya tahiyatul masjidi, unapoteza fadhila pia za kupata grade kubwa ya tahiyatu nini ya nini itikafu katika masjidi, Madhhabu Shafi'i unapoingia ukatia nia unapata fadhila ya itikaf. Lakini sasa kuiswali hiyo ina hizo hali mbili. Ikiwa umekuja wakati bado wa swala, utatakiwa uswali rakaa mbili, usikae. Ukikaa msikitini makusudi bila kuswali, otherwise umesahau au hujajua kwamba kuna kitu kama hicho, hapo utakuwa umesameka. Lakini kwa makusudi ukaja msikitini ukaamua kukaa tu, yani ukutaka kuswali tahiyatul masjid, baadhi ya maulama wamesema makruhu, baadhi ya maulama wamesema ni haramu, mtu anapata dhambi. Kwa sababu nini? Intihaki hurmatillah, ni kule kuvunja heshima ya nini ya Mwenyezi Mungu katika nyumba yake, kwa sababu ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umevunja heshima yake na utaratibu wa kuwepo msikitini. Kwa hiyo natakiwa tujitahidi kuiswali sura kama hiyo, ni rakaa mbili. Hali ya pili, umechelewa, umekuta ndo kunakimiwa, basi maulama wamejuzisha kwamba itaingia ile tahiyatul masjid pamoja na fardhu, lakini kwa sharti kwamba udhuru uliokuchelewesha kuja katika swala ni udhuru wa kisheria au sababu mu'tabar maaqula maana, iwe sababu ambayo inaingia akilini imekuchelewesha wewe kuja msikitini ukakosa ile tahiyatul masjid. Kwa hiyo itakuwa imeingia pamoja na nini na swala ya fardhu. Baadhi ya maulama wakasema haisihi mpaka utie nia yake. Baadhi ya maulama wamesema mujarrad wa kuingia katika fardhi na ile nayo inapatikana, ambayo ni khilafu baina ya Imam Hajar al-Haytami na Imam Ar-Ramli. Kati yao wamesema mmoja anataka lazima utie nia, mwingine amesema bila nia unaweza ukapata fadhila. Hizi ndio hali ya tahiyatul masjid. Allahu ta'ala a'lam.